Kuna mtu umetuma video jana kwenye grupu. Aise, nilikuwa nimesema Jumamosi vile vile ndugu zangu. Sijui hati ilitoka lini. Nikasema jamani, tumieni matumizi ya akili timamu. Unaweza ukafanya jambo baadaye ukalijutia. Unajua haya maisha ni maisha yanayohitaji tuwe makini sana. Akili zetu zishaguswaguswa. Nikisema akili zetu zimeshaguswaguswa, wengi nahisi hamnielewi. Lakini nilipozungumzia juu ya habari ya maamuzi ya watu tuliozaliwa 1985 mpaka kuja hii 2020, sio kizazi cha kawaida. Akili zetu zimeshafanywaje? Haya, zimeguswaguswa na nani? Na zimeguswaguswa kivipi na kwa dhumuni gani? Chanjo tulizopokea nyingi hazikuwa kwa ajili yetu na hazikuwa kwa ajili ya faida kwetu. Sio nyingi, hakuna chanjo yenye faida kwa mtu, hasa hizo zinazokuja kwa njia ya sindano. Wewe umekuwa nani uletewe chanjo bure? Mimi nawaambia hivi, wangeuza hata chanjo 500. Kuna wakina mama wamesema mimi 500 sina, mwanangu msimchanje, na ingekuwa faida kwetu. Lakini wakaona hapana, tunawapa bure. Zile chanjo zinaenda kubadilisha mfumo wa maamuzi yetu pia. Unaweza ukashangaa kitoto kidogo kinawaza kujiua. Mtoto mdogo hajui hata maisha yakoje. Ni juzi tu nikiwa na Malkia pale, mtoto mmoja kule nakokaa nilienda akaniomba, huwa na taratibu ya kuniomba simu. Nikishampa simu anachezea game na kama umri gani huyo? Miaka 6. Miaka 6 7. Huyo mtoto huwa anapenda kuniomba game, nikimpa simu kabisa anacheza na game na nini na nini. Baadaye ndugu zake wakaja kumchukua. Walipokuja kwetu kumchukua, akalia sana. Akasema mimi mnaniuzi, nataka niende barabarani nikajigongeshe kwenye magari. Nikashtuka. Nikamuuliza mama pale, huyu dogo mbona ameongea kauli kubwa sana? Huyu akawa anacheka akasema, unakumbuka mwaka juzi kuna watu sio walikuwa wawili, sio walikuwa watatu, wale waliokufa Afrikana wamegongwa na lori asubuhi wanafunzi. Kumbe mmoja alikuwa ndugu yake, mkubwa wake huyo kijana. Sasa wakati sasa yule house girl wao amekuja kumchukua akiwa anaendelea kusema nitaenda barabarani nijigongeshe. Ndio huyu akaniambia, alivyoniambia na kale katoto baadaye nikasikia akasema, mbona sasa hata ndugu yangu yeye alijigongesha, si alikufa tu. Kwa hiyo yeye anatamani ajifie tu basi asiwepo. Ambapo sasa ukifuatilia unaweza kujiuliza maswali. Unajua mtu anaweza akasema hawezi kufanya hivyo. Kumbe akaamua na akafanya hivyo kabisa, akaona riskandi inapita, akadumbukia, mwanangu hana maisha. Hana mwili. Mwili ukishaondoka ndo basi tena, wala hata haumii. Unafikiri anaumia? Haumii kabisa. Ni huyu jamaa alinionyesha picha juzi ile iliyosema kwamba komesha ya kuchukua bibi ya wenyewe. Bibi ya wenyewe. Aisee, hiyo picha alinionyesha huyu. Yule jamaa hakuwa analia tena. Utawaonesha waliotimiza miaka 18 wote kwa siri. Yaani huyo jamaa hata hakulia, ila alichokionesha ni mshangao ulio juu ya uwezo wake wa kufikiri. Maana kwenye maisha yake hakuwahi kufikiria kwenye maisha kama atakuja apate hatua hiyo. Yaani katika kuishi kwake kote hakuwahi kufikiria kama atakuja apate hatua hiyo. Sasa imetokea. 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 Unafanyaje? Na kuna baadhi ya vitu hata ukivitibu haviwezi kuwa na uimara kama vilivyokuwa, na imeshatokea, unafanyaje? Sasa juzi nimezungumza nikasema, ndugu zangu, tujitahidi sana kutumia muda mwingi katika fikra. Tuwaze kwa kutumia matumizi ya akili timamu. Unaweza ukajikuta mwili unakuzidi kwa hatua fulani, ukishakuzidi kwa hatua fulani unaamua tu ngoja nitekeleze tukio. Tena ile tukio unalitekeleza bila kuwaza upande wa pili. Na haya yametuharibia vijana wengi sana. Watu hawana maamuzi. Yaani wameishia kwenye maamuzi ila fikra hawana. Unakuta mtu anafikiria hivi, mfano labda ikitokea nikakaba tu mtu, yani nikachukua zake simu, nikachukua na pesa, si njaa itaisha. Yaani anajadili hapo. Anapiga hesabu, mwingine anajiangalia kabisa msuli, anasema hii msuli upo. Naenda barabarani.
Huo ndo mtaji.
Akishaenda barabarani Anaangalia, yani anakaa kabisa anasema kuna binti mmoja anafanya kazi hoteli fulani, anafanya sehemu fulani, ana iPhone. Anaenda, anamkaba, anachukua na hela kidogo. Anachukua kweli ile simu, anaichukua kabisa. Akishaichukua anafurahi sana. Ila anashangaa jioni, anatiwa nguvuni. Maana uzuri wa simu zetu za sasa hivi sio za kuiba tena. Yaani mimi hata nikiona simu barabarani sichukui. Hata ikiwa ni iPhone ngapi sichukui. Kwa nini? Unaweza ukachukua simu, kumbe simu hiyo wameweka watu ambao wametekeleza tukio ovu, wameua, wameiba na wamekimbia, na ushahidi wanajua ni simu. Mimi adabu ya kutokuwa na hamu ya simu za kununua kwa watu au za kuokota. Unajua zamani watu walikuwa wanaokota simu. Anaokota kabisa na hamna shida. Tena na line anatumia hiyo hiyo, wala hata hatoi. Ila ilikuwa hapo nyuma kidogo, ila enzi zetu sisi. Sasa mimi adabu nilianza kuipata mwaka 2009 alipokufa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Kama mnamkumbuka, anaitwa Kamanda Baro. Yule jamaa, wapo majambazi walitekeleza tukio la mauaji yake. Walipotekeleza tukio la mauaji yake, kwa sababu kulikuwa na wizi umekithiri sana, basi kule akawa amepewa maelekezo polisi, makamanda wa polisi wakapewa maelekezo. Sasa ikafika hatua wakasema ngoja tuangalie tutafanyaje. Walichokifanya, wakaenda kujificha makaburini. Kwa alivyoenda wakamuua. Walipomuua wakamnyang'anya simu za kwake binafsi na wakachukua zile radio calls zile za kipolisi. Radio calls za kipolisi walizizima wakaziacha hapo hapo, wakachukua zile simu tu binafsi. Walipozichukua taarifa zikaanza, kamanda amefariki na nini na nini. Zikaanza kusambaa kwenye magazeti. Zile simu bwana, wakaenda pale maeneo ya Kirumba wakamuuzia kijana mmoja. Kipindi hicho simu ya smart 2009 mzee, una simu kwanza 2009 hivi WhatsApp ilikuwa imekuja. Facebook ilikuwepo lakini WhatsApp sina uhakika. Instagram ilikuwa yenyewe haipo kabisa. 2000 na ngapi? 2009 juzi tu. Maana wengine mnahisi labda tumefika mbali kwa hiyo kumbe tumeanza juzi tu. Sasa alipouziwa ile simu ndipo nilianza kupata akili, maana kipindi hicho nilikuwa nimepewa kitengo ninasimamia, kuna hospitali ilikuwepo kule Mwanza. Basi wakatumia hizo cyber crime bana. Si wakamkamata yule kijana. Yaani walipomkamata alikuwa ni mtuhumiwa namba 1. Na wakati yeye kauziwa, ila ndiye aliyekuwa mtuhumiwa namba, na waliomuuzia pengine hawajui. Unajua sasa hivi unaweza kukuta mtu anatembeza kasimu kazuri. Da, tena kwa bei nzuri tu ambayo unaweza kuimudu. Au kasema lakini na mimi jamani miliki iPhone bana. Na mimi hii iPhone kweli nipite. Unachukua. Kumbe wewe anayeiuza humjui. Na hujui anakaa wapi na hamtaandikiana. Unashangaa unakaa nao siku tatu nyingi wanakutia nguvuni. Tena hawakutii nguvu, inatokana na tukio ulilofanya. Hawakutii nguvuni kwa kubembeleza. Unatiwa nguvuni na vibao vya kutosha. Na ikiwezekana teseka kweli kweli, afu anakuambia ninyi mlipokuja mpaka mkaua, mlikuwa mna maana gani? Hela mmechukua, simu mmechukua, vyombo mmeharibu, mmeua na mmebaka. Alafu simu mmenunua. Unajua kwa kawaida tu lazima ukumbuke hii kauli ninayozungumza leo, nasema lakini mfano waliwahi kueleza. Sasa inazunguka zunguka hivi kichwani. Inazunguka zunguka hivi kichwani. Akili inakuja, ndo nimeisha hivi. Yaani ndo nimeisha. Kwa sababu simu kweli nimenunua na aliyeniuzia hata wakisema walete watu wawili tu au watu 30 nimtambue, siwezi kumjua. Maana alikuwa ni mpita njia, tulikutania tu sokoni. Anasema nauza simu, nina shida na nini, kumbe yeye anajua alikoiokota. Ndio umeisha, maana utaenda utajitetea, unasema jamani, mimi sikuwahi kutenda kosa hilo. Wanakuambia sikiliza, tukwambie ndugu. Moja kati ya vitu ambavyo ni ushahidi wa kwanza utakaotusaidia kutekeleza tukio hili, ufuatiliaji wake ni simu, na tumekuta nayo wewe. Kama sivyo tupatie aliyekuuzia. Kichwa tena kinazunguka, yani hata hakuniambia hata nakoishi. Yani unajua ndo nimeisha hivyo. Yani ndo umeisha. Kirahisi tu. Yani kirahisi umeisha. Lakini ungetulia ukafikiria, hivi nikinunua hii simu, alafu ikatokea labda iliibiwa, halafu huko ilikoibiwa waliua. Hivi napona mimi? Ah bro, hii simu bana nzuri kweli kweli yani, lakini wewe nenda tu ndugu yangu. Wewe nenda tu. Lakini ukiona kabisa roho nayo, unajua roho nayo, wanasema kipendacho roho la nyama mbichi.
Na ndio hayo unakuta kwamba uwezo wa kufikiri nafika tu unasema no, nikikosa hii simu yafaa nini kuishi kama hii simu sina? Mpaka unasema mimi najinyonga nayo bana, wakinikamata poa tu. Ndio hapo mimi nakupa ushauri, nenda mkaandikiane polisi. Tena aje na kitambulisho cha serikali ya mtaa anakoishi. Maana polisi siku mkienda tena ikionekana mmeua, watasema mshenzi nini wewe? Kumbe mlikuja hapo mjifanye mnauziana, kumbe wewe unaweza kuwa umehusika kwenye mauaji. Maana na wao wanakugeuzia, maana mmejifanya mnakuja hapo, maana polisi mkienda kuandikiana wakatae. Mnaandikiana kabisa, wanakuwa mashahidi. Ila siku wakija wamekushikilia wanasema mmeua, wanakugeuka. Na wanakwambia hivi, kama sivyo leta yule aliyekuuzia. Na wewe huna alipo. Ndio maana nakushauri nenda serikali ya mtaa anakoishi, wakuthibitishie kabisa, na ikiwezekana kupe na kitambulisho chake cha taifa upige kopi. Serikali ya mtaa wa sign, nenda ukanunue hiyo simu, katumie, hata kama ni ya kwake na unajua alinunua mwenyewe, huwezi jua amefanya nini. 2006 kama sio 2005 ndio simu zilikuwa zinaanza kuja sasa, watu wameanza kuzishika mkononi vijana. Na kipindi hicho mitandao ambayo naikumbuka kulikuwa na Bazi na Mobitel. Sijui kama Dar es Salaam Mobitel ilifika, kwa sababu hiyo Mobitel ilikuwa ni sana sana ukanda wa Kongo na Burundi. Ila Kigoma Mobitel sisi tulikuwa tunatumia. Ila Bazi ndio iliyokuja kubadilika ikaitwa Tigo leo. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yetu, lakini alikuwa anatuzidi umri kwa sababu yeye alikuwa tayari anamiliki. Mimi nisingemiliki simu kipindi hicho, nilikuwa bado. Basi bana akapiga simu TTCL bana. Siku nakuwa na namba zile za TTCL. Na TTCL ilikuwepo tu maeneo hapo tunapajua. Alipopiga bana akawa anaongea matusi, wale wote mnaopokea anawatukana. Na wao walivyo washenzi na wajanja wakawa wanamwambia rudia tena, akaongea mara tatu. Anaongea vile vile. Wale wote ambao mnapokea simu mnagongwa, wanasema rudia tena. Wale wote mnaopokea simu. Basi akasema asante sana. Ndani ya dakika 5 walimkamata. Dakika hizi 5 wakamtia nguvuni. Bahati ilikuwa upande wake kwa sababu alikuwa ni mtoto wa tajiri pale. Na ni mtu alikuwa mtoto wa mzee Bujiji, alikuwa anafahamika. Ndo kidogo wakayaongea akaisha. Ila isingekuwa hivyo, alikuwa ameenda kirahisi tu. Tena kipindi hicho sasa, piga hesabu 2005 2006. Dakika 5 zilikuwa nyingi, alikamatwa. Leo bado unanunua simu ambayo hujui hata imeanzia wapi imeishia wapi. Hata madukani mwe makini, unajua hata Kariakoo kuna simu ambazo ni used eh? Ni Diki nilimtuma katume dawa juzi kati, akaja na risiti haina jina la gari, haina jina la ofisi, ila imeandikwa tu risiti kwa malipo halali. Alafu pale kuna sehemu nikamwambia ndugu, huu mzigo ukifika umshukuru Mungu na usirudie. Maana ukipotea hauna hata namba za simu, hauna email, hauna tini na, yani haina tini namba. Unajua kuna risiti zinauzwa. Zinauzwa tu, yani zenyewe tu zimeandikwa stakabadhi. Wakati mwingine zikiandikwa Kiswahili wanaandika stakabadhi. Kwa hiyo malipo, quality ulichouza, yani pisi ngapi, toto. Hivyo hivyo tu ikaja hiyo risiti, na nilipoiona nikajua hapa hii dawa ikifika bahati, lakini tunashukuru Mungu ilifika. Ilikuwa inaenda Mara. Sasa unaweza ukashangaa unanunua simu Kariakoo ukapewa risiti ya namna hiyo. Muwe makini. Unapigwa risiti ya namna hiyo. Stakabadhi kabisa, lakini unajifurahisha kabisa sasa, wow. Tena nakuandikia namba yake pale juu, tena naiandika pembeni. Unajua naiandika pembeni akiwa na maana gani? Na yeye anajua anauza issue. Siku wakimkamata, akaja kwangu namtema, namwambia ndugu nisikilize kwa makini. Hii namba sikuandika mimi. Maana anakuandikia ameshaachana pale kwenye karatasi chake. Hata ukikamatwa jioni, ukienda hawataikuta kwenye karatasi yake. Maana anakuandikia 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 kwenye ile stakabadhi. Akimaliza anaichana krrr, unaambia ungeniwekea namba ya simu, anagandamizia huku sasa pembeni. Sio kwenye kitabu tena, pembeni. 07 ngapi ngapi. Ukija nakwambia angalieni hapa, mimi kwenye kitabu changu mimi hiyo namba hii risiti siitambui. Hii namba wewe umetoa wapi? Ni ya kwako. Anakuambia mimi hii namba kweli ni yangu, sijui umeitoa wapi, ila sikukupa mimi. Na kweli wanaangalia kwenye simu yako, hujawahi kuipiga hata siku hii. Wanasema ndugu umeibuni. Unataka kufa na huyu kijana kwa sababu gani? Kwa hiyo wewe ndio utakayejibu mashtaka. Kwa hiyo jitahidini mnapoenda kununua muwe na makini sana. Yaani kuna baadhi ya vitu si vya kununua tena. Sio vya kununua tena. Maana ya haya yote nilikuwa nawakumbusha, nasema huyu aliyetupa ile picha Ya Moshi, wakasema babu bana, kuna babu mmoja alifoka akasema, yani mimi nashangaa kabisa, unaenda kazini sina mwachia nani, unasema si babu yangu si bibi yangu. Unajua yule baba kwa jinsi alivyokuwa anaangaliwa, yule aliyekuwa anahojiwa, alijua nimeisha. Maana pale alikuwa na jinsi tena sasa na bado. Sasa akishawekwa nguvuni, akifungwa atajiuliza swali moja, hivi mimi nina akili timamu au sina? Akili itakuja kwamba akili unazo ila hukuzitumia. Sasa kama sikuzitumia, nimeshafika mahali hapa, mambo yangu yatakufa, watoto wangu watateseka, pengine mke wangu alikuwa hajiwezi, mimi ndo namsaidia, mtoto wa watu atakufa njaa. Hivi nitaweza kusimama na haya mawazo yote? Labda pengine umepigwa mvua maisha yako yote, alafu na miaka 60. Hata ungefungwa tu miaka 30, una miaka 60 ndugu, miaka 90 una hakika utaifikisha? Maana yake inaweza ikawa si rahisi tena. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine wakiwa mle ndani wakipata fursa ya kwenda kwa bwana jela, anasema mheshimiwa, samahani bana, mimi si mniue tu. Au mnasemaje? Wanakuambia hamna, sisi kosa letu sio la kukuua. Wanaoweza kuhukumu uuliwe au usiuliwe ni mahakama, sio sisi huku gerezani. Anasema lakini ninawaomba. Yaani unaanza kuwaomba wewe sasa kwamba jamani, lakini najua, lakini ninawaomba. Kwa hiyo jibu linakuja kwamba haiwezekani, mwisho wa siku lazima uteseke tu. Kwa hiyo unapokuwa umetumia matumizi sahihi ya akili timamu yanakuokoa na vitu vingi sana. Na ndio maana nikasema hata wakati mwingine unapokuwa unawaza, akili zetu zimeguswa guswa na chanjo, zimeguswa guswa na media. Najua ninaposema media unaweza ukakubaliana mimi kwamba wasichana wengi wanaokuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Unajua kuna msichana anakuja Dar kutafuta maisha. Tena nafikia kwa rafiki yake wa kike. Yaani huyu akikaa hapa Dar mwaka mmoja ukamuoa, imekula kwako. Uwe na hakika unamzidi ujanja na wewe ulishatafuta maisha. Ila kama hujatafuta maisha katika mazingira haya, imekula kwako. Simaanishi msiwaoe. Kuna wengine wanabadilika. Wanabadilika kabisa. Unajua inaanzaje? Wasichana wengi wanaokuja kutafuta maisha kufikia kwa rafiki zao wa kike, nyumbani kwao wao wanakuwa wametoroka. Yaani anatoroka kabisa. Anajua tunaenda shamba, mi vya shamba naona siwezi kwa sababu naona, yani unakuta na uvivu kabisa wa asili. Unajua kuna mtu anaweza kazaliwa na maskini alafu kwao ni kijijini, ila ana uvivu wa asili. Sasa kwa kuwa ana uvivu wa asili, unakuta kwamba anaona mimi haya maisha siyawezi. Labda hatuna baba tena, mama yupo, au hatuna mama, baba yupo, lakini baba ana mambo mengine. Kwa hiyo sasa mi naona kuishi hapa kijijini kama napoteza muda. Sasa hivi nimetimiza labda miaka 20 au na miaka 22, 23, 25 na nimeshazalishwa mtoto mmoja au hata sijazaa, lakini sasa ngoja niende Dar es Salaam kutafuta maisha. Unaanza kutafuta mliosoma nao. Ah, mimi niko huku bana, wewe unafanya kazi gani bana? Mimi niko saluni. Ah, kumbe huyo yeye aliwahi kuolewa, kutolewa kijijini, lakini yeye alimshinda. Sasa yalipomshinda naye kaenda kuungana na wengine mpaka ishafika hatua yeye anakaa saluni. Kwa hiyo anamuita na yule mwingine anakuja anaenda kufikia kwake. Wakakaa mwaka mmoja. Yaani bora wewe mwanamke aliyezaliwa Mwananyamala na Uswahilini kwingine kuliko aliyetumia kuja. Yaani kutokana kwamba akili zetu zilivurugwa vurugwa, kila kizuri atakachokiona anatamani yeye awe nacho. Yaani kuna rafiki yangu ana wanawake, ana gari, ana ofisi nzuri, yani huyo jamaa. Wanaanza hivyo yani. Ukijitokeza una gari hata kama ni mlevi, haulizi swali. Anakubali. Kwa sababu si ndio story. Na mimi nilipata bwana mwenye gari bwana. Wanasema, wanamtaja jina kabisa. Zulea, mwenye gari hata wiki mbili hujamaliza. We makini. Nyie mbona mliniambia mlipata mwenye gari? Mimi hadi sipati. Au unanionea wivu? Mimi unanionea wivu kwa nini? Kwa hiyo unakuta hivyo hivyo hivyo. Wanaishi kibifu bifu. Inafika hatua hao watu hawapo. Hao wanaitwa bwana hawapo. Unajua anatafuta kazi hata kwa kujishusha, anarudi kuvaa zile nguo za nyumbani sasa. Yaani ameshavuruga. Akili inakuja, ameshachanganyikiwa, ameshapigwa na mji. Anakumbuka zile nguo alizokuja nazo kutoka kijijini ambazo bado hata anapoenda kuomba kazi, maana alishagundua nikienda kuomba kazi ya house girl Hakuna atakayenipa navaa hivi ninavyovaa, nilivyokuta rafiki zangu wanavaa. Kwa anarudia zile za kabatini za kijijini anavaa. Akishavaa anaenda kwa madalali. Unajua siku hizi kuna madalali wa kutafutia watu mausigera. Hata juzi kuna dalali alinipigia akasema, bana nataka mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani? Dalali? Mimi? Umemtoa wapi? Sasa anaenda kwa wale madalali sasa, bana naomba mtafutie kazi mimi. Na madalali wapo, ndo kazi zao. Sasa pana mabosi wengine, cha kwanza ni hicho hicho, piga picha yake unitumie. Sasa kuna wadada wanapiga picha amekaa hivi na kasuruali, nasema huyu usiniletee nyumbani asije akaniharibia familia. Yaani hapa na watoto wa kike na wa kiume, alafu naniletea mtu kavaa kasuruali alafu kakaa hivi. Anasema hapana. Ile akimpiga na vile vinguo vyake, kile kigauni kile ambacho hakijanyooshwa, anasema ya huyu sawa. Ametokea wapi? Alikuwa anafanya kazi wapi? Huyu unajua alikuja alifikia kwa dada yake. Sasa wengine tunakuta hawajui. Akifikia kwa dada yake, kumbe sio dada yake, ni rafiki yake. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutafuta tafuta kazi. Hana hata muda mrefu, kumbe ana mwaka mzima. Bwana we, akidumbukia pale. Yaani mpaka mama mwenye nyumba anasema nimeingiliwa. Yaani mpaka mama mwenye nyumba anasema isee. Unajua anaongeza mpaka adabu ya mama mwenye nyumba. Kama mama mwenye nyumba alikuwa hakunawishi maji ya kunao, utashangaa siku hiyo anaanza kunawishi. Lisikunawishe hili, nilishalijua hili lishazurura sana. Ataanza kunawisha na tabasamu, mimi ninajifanya mjanja, hata sikunawishi maji. Unashangaa mama anakuja anapiga magoti na kunawisha. Mpaka unajiuliza, hivi mke wangu amepata somo kutoka kwa huyu au kuna au kama shaanza semina unasema ameenda kwenye semina kule kwa watumishi wa Mungu wamemuelewesha kwamba mimi inabidi niheshimiwe. Kumbe shule anaipata hapo hapo, ameshagundua huyu binti huyu nisipokuwa makini sina changu. Yaani sina changu kabisa. Sasa mambo yote ya namna hiyo yanakuja kwa matumizi ya akili timamu. Na ndio maana nikasema kwamba unaweza kukuta kwamba inafika hatua, okay, sasa wewe umepata bahati nzuri mbaya, mmependana na umeokota umeleta nyumbani. Na walio wengi wa hivyo ukimwambia twende kwenu hataki. Si aliacha ametoroka na aliacha amewatukana na mmependana, ukimwambia naomba twende kwenu, mimi nataka kabisa nikuoe, atakupa sababu. Hakikisha kwanza mpaka mmezaa ndio anakupeleka kwao. Kwa nini? Kwao alishapeleka watu, alishawachoka. Alishawachoka. Kwa hiyo anataka angalau sogeze sogeze siku, angalau mkae hata mwaka mmoja au miaka miwili, ndo aseme huyu ameshakubaliana na hali ya maisha yangu nilionayo, ndo anakupeleka nyumbani. Ukifikia hiyo hatua, amani yuko upande wako, kwa sababu kuna makosa mengine akifanya mtajadiliana kifamilia. Kuna wanaomzidi, kuna walio chini yake, kuna mifano ambayo utakuwa unapata ushauri kutoka kwa hao ambayo itakuwa faida pia kwa upande wako. Lakini mmekutana tu kimjini mjini, mtu alikuja kutafuta maisha, haujui dada yake, haujui kaka yake, haujui mama yake wala baba yake. Mnaanza maisha, mkikaa mwaka mzima, basi kati yenu mmoja inabidi awaze upya. Either wewe au yeye, inabidi muwaze upya. Kwa sababu kumbukeni pia kwa watu ambao hawajaielewa jadi, ni wanajadi lakini jadi hawajaijua, wanateswa sana. Mama hatumii nguvu kubwa. Unajua sasa hivi kuna wachungaji wanatoa dawa ya kumdhibiti mume. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia kuna mchungaji aliwaambia watu juzi akasema njoni na nywele zenu na kucha kwenye kitambaa. Tuzunguke nani? Tuzunguke nini? Kisima. Hamjawahi kumsikia?
Nisikia.
Alikuja hata juzi hapa akasema wabebe udongo wa nyumba.
Pembe nne nyumba na nini? Ndugu zangu, sikilizeni niwaibie siri leo. Unaposikia nguvu za asili, nguvu za nini? Wewe mbona upatafuti? Maana ilikuwa kwenye grupu letu jamani, wanaosema hamjawahi kuona, hamko kwenye grupu nini? Kuna mtumishi huko Kivule huko ameagiza watu akasema, leteni kucha zenu za miguu na za mikono na nywele wekeni kwenye kitambaa cheupe, njoni nazo tuzunguke kisima cha maji. Nitaitafuta baadaye, iko mbali kidogo maana ina kama wiki tatu hivi. Sasa nguvu za asili, nguvu za asili sawa, ni nguvu ambazo ndizo zilizo rasmi katika kuishi kwetu. Haijalishi unazitumia kwa njia gani. Na wachungaji walishagundua Hawa wachungaji wa kileo walishagundua watu wanakuja kwetu si kwamba waende mbinguni, ila wanakuja kwetu wajinasulie matatizo yanayowasumbua katika kuishi kwao, aidha magonjwa au ugumu wa maisha. Ndio maana wanakuja kwetu. Sasa kwa sababu ni hivyo, tunafanyaje? Inabidi tuwasaidie. Nitawasaidiaje na wakati nguvu sina? Na yeye anaenda kwa mganga wa kienyeji, mchungaji. Akifika mganga anamwambia ni hilo basi hamna shida. Wewe unataka wafanikiwe wote au wangapi? Kuna mwingine sasa anachagua, nataka wafanikiwe wale ambao watanilipa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.